Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwema. Ameniokoa, amenilinda pamoja na nyumba yangu. Katika njia zake nimemuona na kumtambua ya kwamba yeye ndiyo Kristo katika maisha yangu. Kwa hivyo tukae katika yeye na yeye atakaa ndani yetu. Haleluya. Tunaenda katika mafundisho ya Mathayo mtakatifu kuanzia 7, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tunaenda kujifunza juu ya kuwahukumu wengine. Juu ya kuwahukumu wengine. Mathayo mtakatifu 7 mstari wa kwanza mpaka 14. Tunaenda kuangalia jinsi ya kumhukumu mwingine. Ni halali kumhukumu mwingine hapa duniani ama hiyo ni kazi ya Bwana Yesu Kristo wakati atakaporudi? Kwa hivyo katika mstari wa kwanza watuelezea kwamba msiwahukumu, msije mkahukumiwa na nyinyi. Kwa maana huku hukumu ile muhukumuaye ndiyo mtakayohukumu wa. Na kipimo kilicho mnapimiacho ndicho mtakapochipimiwa. Basi mbona wakitazama kibasi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuonya ya kwamba msihukumu, msije mkahukumiwa, kwa maana hukumu ile unayowekea mwingine ndiyo utakuja kuhukumiwa. Kwa mfano, ukiwa kwa upanga utauawa kwa upanga. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu wa tambu tuko na majaribio tofauti kwa wanadamu ama kwa Wakristo. Kwa hivyo kabla hujahukumu mwenzako, jioji wewe kwanza kabla hujanena juu ya ndugu yako jambo lolote. Kwa hivyo ujioji kabla hujatema jambo lolote katika maisha yake ama katika kwa ajili ya mwingine. Ndio maandiko atuambia Yesu wa Kristo akawaambia wanafunzi wake ya kwamba msihukumu nanyi mtahukumiwa, kwa sababu kile mtakayohukumu ndicho mtawekewa katika maisha yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba sisi wa Kristo hatuna haja ya kuhukumiana. Tumepewa jukumu ya kuombeana kuliko kuhukumiana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuhukumu na wewe uchaangalia kile ulicho nacho, dhambi ulio nayo. Unasema huyu mwingine ni mbaya ama huyu mwingine hatendi vile inatakikana, na wewe hujachunguza ujue uko katika laini ama uko namba ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo ya maana kwa Wakristo ni kuombeana, sio kuhukumiana. Kazi ya kuhukumu tumwachie yeye mwenyewe aliyotukufia msalabani. Wakati wa kurudi kwake mara ya pili ndiye atafanya kazi yake wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna wale watakaa katika mkono wa kulia na kuna wale watakapokaa katika mkono wa kushoto. Kwa hivyo wewe mpendwa, usihukumu, utakuja kuhukumiwa. Kwa sababu kile kipimo utawekea mwenzako ndicho kile kile utaweza kuhukumiwa nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukitumia upanga katika kuua na wewe utauawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile unachotenda kwa mwenzako ndicho utakaopata wakati wake unaofaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri sisi wa Kristo tutende yaliyo mema, ndio tuhesabiwe kuwa wenye haki katika hema la Bwana. Utende yaliyo mema ndio Yesu Kristo atukuzwe akuwe katika kiti yake enzi. Ndio malaika wa Bwana wasangilia wakikaa pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumetengwa mbali na hukumu kwa sisi na sisi, kwa sababu sisi tumepewa jukumu ya kutubu na kumrudia Bwana. Kila dakika ulio nao tafakari huyo Yesu Kristo, uone jinsi alipopitia mateso ili apate kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi hatuna haja ya kuhukumiana hapa duniani. Sisi tuko katika safari ya kushikana mikono na kuombeana na kutiana nguvu katika wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukisagizwa mwenzako ama rafiki yako, mwambie yaliyo mema, inaweza kumchenga katika kiroho, sio kumpomoa. Yale utakaowamwambia ni yale hata Yesu Kristo akiwa katika kiti yake enzi anafurahia. Anasema ya kwamba yule alikuwa anaenda kufifia ameokolewa. Ndugu mmoja akakuja wakati nilipokuwa katika hali ya biashara, akaniambia nimekutafuta sana ungeniona. Bwana Yesu apewe sifa.
Nilikuwa nafika hapa sikupate, nafika hapa napata umefunga, nafika hapa napata msichana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikarudi nikafikiria sana, nikajaribu kujiua lakini sikuweza. Nikasikia roho inaniambia nikuje mpaka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kamwambia basi Bwana yeye anakuhitaji kwa sababu yeye anataka ukue kwa ajili ya sababu. Kuna wale wamewekwa kwa ajili ya kuinua Yesu Kristo na kuna wale wamewekwa kwa ajili ya siku mizo. Kwa hivyo wewe chagua uko katika laini gani. Katika safari hii tulio nayo ni zito. Wale watakaoshinda ni wale wataamini na kukaa katika Kristo. Haleluya. Wale watakaoshinda hii vita ni wale watakaa katika neno na neno ipate kujenga wokovu wako. Ni wale watakaokaa katika maombi ili maombi ipate kuinua wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Alijaribu kujiua mara mbili, alikunywa kufikisha kwa mdomo na tuba, anasikia ingine kumwambia kwanza enda mpaka kwa huyo mama mahali yako muongee na yeye. Akarudi mara mbili ya tatu aliacha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mahali uko Roho wa Bwana anakutazama kile unaopanga kufanya. Kwa hivyo utaweza kujipanga ujiue, lakini yeye hataki, ni shetani anang'ang'ana katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo utasumbuka kujiua, lakini Bwana anakuambia ngojea. Lazima ukutane na mtu fulani ndio aende ujiue. Kumbe anaenda kuokoa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ngamuuliza sababu ni ya nini ndugu unaenda kujiua? Ati nilikataliwa na wazazi. Akaniambia saa hii imagine niko na 40 years, lakini mzazi ananiambia anitambui na anichui ya kwamba kwake ndio kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kamuuliza sababu ni ya nini? Akaniambia mimi na bibi yangu tulizaa watoto kiwete. Yeye akaniambia kwaka hakuna kiwete. Unanishikia? Lakini yeye akasema kwa sababu yeye anapenda yule Bwana aliyombariki aweze akamtuba. Huyo anaweza kuwa baraka katika nyumba yake. Haleluya. Natakikana imani kama hiyo. Ungekuwa ni wewe ungesemaje? Mama amekataa sasa, wewe unakaa mbali na bibi yako kwa sababu yeye amepata nini? Kwa sababu mumepata, sio yeye amepata. Mumepata mtoto kiwete. Bwana Yesu apewe sifa. Alipofikiria sana, akasema yeye wacha aende, wakati mama alikasirika na katoka. Kaona yeye wacha aende kwa kina mama, haombe msamaha kwa ajili yale aliyonena ikumfurahisha Bwana. Kufika mahali hapa, wacha sema nataka baba waongee naye, kumpigia simu. Akamwambia uko wapi? Akamwambia niko kwa bibi yangu. Akaniambia baba, sasa jua ya kwamba wewe sio wangu na hapa sio kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nani alilia sana katika pewe mtoto? Hana. Hana alilia kwa sababu alikuwa amedharauliwa. Na huyu kijana ako peke yake kwao. Lakini alikataliwa. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Ingekuwa wewe ungemsawisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nimwambie usihangaike sana, hii ndio wakati umenipata ifaro. Na nashukuru Mungu nimekuona kwa sababu wewe ukijiua. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe na wewe wakati ulipokuwa unanitafuta, mimi nilikuwa nakutafuta na simu sikupata. Kaniambia hakutaka simu, aliswitch off, akaweka mahali ndio asipate simu kutoka mahali popote. Kwa sababu yeye amejiandalia kwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa nini watu wameamua kujiua? Hawana mwenye kuwafanyia nini? Kuwa kanzo. Anakaa na ndani yake akichumisa. Ndani yake akifikiria hataki kuongea. Hiyo chambo inamea mbegu mbaya mpaka mtu anafikiria kwenda kujiua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi nashukuru Bwana kwa sababu alimweka uhai na yale tuliongea, naona Mungu alikubali machoni mwake na yeye akakubali. Kaniambia mimi nitawaongeleza mwezi wa 8. Nikamwambia sasa hiyo itakuumisha kwa sababu utaongea nayo mwezi wa 8. Alipofika kwa nyumba baba akachukua panga amkatekate. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani yako katika hiyo boma. Ako kwa sababu ikiwa wewe unachukua panga na mtoto uliosaa umkate na wachirani utamfanya haje? Kiwa wewe hii tumbo yetu inaweza kuwa saa kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unadharau kile kile Bwana anayokubariki nayo. Kuna jambo inaweza kuja kuwa majaribio kwake. Onekane imani. Ibrahimu alikuwa na mtoto mmoja na akaambiwa aende afanye nini? Amtoe. Yeye hakulalamika aseme ya kwamba sitamtoa na huyu ndio nimpatia. Yeye aliamua kwa sababu alijua yule amenena naye ni yule aliyombariki na huyo mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Wakristo, kuwa na msimamo kile ulicho nacho. Kubali kile Bwana aliyokubariki naye. Mtukuze Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tulisafiri katika mahali pengine tukiwa na senior bishop hizi. Bishop kutafuta chambo tulikuwa tunatafuta, tukutana na mzee mmoja akiwa lika kama 35 ni kiwete. Lakini ukiingia katika hiyo boma utajua ni yake. Kwa hivyo kubali, patie heshima, awe kipofu awe kiwete, mpatie heshima yake. Ukiingia hiyo boma utafikiri ni ya mtu wa kiwete. Na amefanya mambo makubwa huko, project amefanya mbalimbali. Na ako mahali pale. Kwa hivyo kila sisi wa Kristo Bwana akubariki na chochote, usiche ukalalamika. Wewe mngojee Bwana atende, kwa sababu yeye ndiye alifanya nini? Alipeana. Mimi ni siku sana nikiona ya kwamba huyu jamaa anatembea na mtoto wake akimbeba hata akiwa na miaka 12, akiwa vile alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha hii, acha wengine wanaficha watoto wa nyumbani, hawataki wakonsoliwe. Ukipata hivi unamficha kwa nyumba. Kwa nini unamficha? Si wewe ulijibariki na huyo mtoto. Wewe vile uliopewa ni vile ukubali vile ilivyo. Na umuongoje Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tunaambiwa usichoke hukumu, kwa sababu kile unachohukumu ndicho utahukumiwa. Kabla hujahukumu mwenzako, toa kiboti iko wapi? Kabla hujatoa mwenzako. Baba alisema wao uko wao ina kiwete. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Dada mmoja wakaoana ndugu. Baada ya muda mchache huyo ndugu akagonjeka, akawa na stroke, amuki atembei. Huyo dada alikaa akaona ya kwamba ni shida, akatenga hiyo ndoa, akaenda akaolewa mahali pengine. Bwana Yesu apewe sifa. Muda sio mrefu sana. Huyo alipomuoa na harusi alifanya nini? Alipata ajali akakatwa mikono na miguu mahali pale. Dada alitoka ama aliendelea kukaa? Alitoroka huyu. Akasema anamtegemea aende kwa samba akule. Lakini yeye alikuwa anajipeleka kama ni acha kubwa acha ndogo. Lakini huyu mahali anakaa yeye ndiye amefanya nini? Anategemea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio tunasema kabla sisi wa Kristo chamua jambo lolote, fikiria mara mbili. Usichokamwe kwa sababu umeshawishiwa mbaya na rafiki ama na jirani. Kwa macho usifikirie ingekuwa ni wewe wakati ule wa kusulubishwa kwa Yesu Kristo ungefanya nini? Kama ungefanya wakati huo jambo ungekuwa umefanya, ukifanya leo tukione. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuangalie sana wakati tunaotoa hukumu. Kwa sababu wewe ukihukumu mwenzako vile alivyo, utachua ule hukumu unaomwekea pia ndio utahukumiwa nayo. Kile kipimo unachomwekea ndio utapimiwa. Kwa hivyo vile mwenzako alivyo, mpatie heshima, mupende, muonyeshe upendo. Ndiye ajisikie ako katika safari na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengine wanafika wanatenga wengine. Usije ukatenga mwingine kwa sababu unajua vile alivyo. Wewe mpende vile alivyo, ndio Bwana apate kukuinua katika safari yake. Ndio Bwana apate kukuinua katika nyumba yako. Ndio Bwana apate kukulinda uone mema katika maisha mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Basi tatu, mbona wakitazama kipazi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti na boriti jicho ndani ya ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lake mwenyewe uliangalie. Ine, hautamwambiaje ndugu hiyo, niache nikitoe kipazi katika jicho lako, na kumbe Unayo boriti ndani ya jicho lako mwenyewe. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kutoa kile kipanzi katika jicho la ndugu yako. Usihukumu, kwa sababu kile unayoweka hukumu na wewe utakuja kuhukumiwa. Maandiko yatuambia, akawaelezea kwamba unaweza acha kuambia ndugu yako wacha nitoe hii boriti na wewe utachitoa. Toeni yako kwanza kabla hujafanya nini? Uchamtoa ndugu yako ndio upate kutazama vyema. Kwa hivyo usichokasema fulani yako na tabia ili wewe uchangalia tabia iliyo katika maisha yako. Usichokasema watoto wa fulani ni wabaya ili wewe ucherekebisha walio wake wakuwe na tabia nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usichokuhukumu wengine, kwa sababu kile kipimo ulicho nacho ndio utahukumiwa. Kwa hivyo takasa kwanza, takasa nyumba yako kabla hujaenda nyumba ya mwenzako, ndio upate kuishi maisha yaliyo mema. Kwa ufupi, sisi wa Kristo ifai kuhukumiana sisi, inafaa tuombeane, tushikane mikono tuo tufike kule paradiso. Kwa hivyo katika hii safari itaki kuhukumiana, kwa sababu leo huyu atateresa, kesho ni wewe. Kwa hivyo usichokacheke vile ameteresa. Wewe ukachua siku ile Yesu Kristo anarudi, ataamuka na wewe uterese. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya maana sisi wapendwa, inafaa tuombeane sisi kwa sisi. Mambo ya kuhukumiana, mambo ya kusema yule ako hivi, mambo ya kusema yule mtoto amedrop kwa sura, wachana hayo. Kitu ya maana inataka usimame katika neno. Kitu ya maana inataka ujue ni nini Yesu Kristo anataka na kila hataki katika maisha yako. Hayo yote utayapata katika Agano Jipya na Agano la Kale. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwenzako ameanguka, muombe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mwenzako ameteleza katika kuhukumu, muombe. Ukiona ameongea yale yasiyofurahisha, omba Bwana ambadilishe na aguse moyo wake. Kwa hivyo tujitenge mbali sisi wa Kristo kwa njia ya kuhukumiana, kwa sababu jinsi unaohukumu ndiyo utahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kile chambo unayoweza kufanya kwa mwenzako, kesho wewe ndio utafanyiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri sisi ni wanadamu, sio malaika. Unaweza kukosea, yule anaweza kukosea kesho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya maana ni kuombeana sana, na kukaa katika neno, na kusama katika maombi, na kukaa katika upendo. Haleluya. Kama sio upendo, Yesu Kristo angetukufia. Kwa sababu yeye alikuwa na upendo, aliona tunaenda kuangamia. Ndio naona baba yake aliyomtuma akuja kutukufia tu tupate ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 6. Msiwape umbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakayeuka na kuirarua. Maandiko yatuambia kwamba walifunzwa ya kwamba msiwape kilicho takatifu umbwa, ama wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakasikanyage chini na miguu yao wakaigeuka na kuwararua. Jambo lilo njema linaletwa katika kanisani ama katika madhabahu. Ikiwa wako akiwa ametenda mema, sherekea ukiwa katika hema la Bwana. Ikiwa wako ameponywa, ongea kwa kanisa, toa shukrani, sio kukusanya wasee wa kijiji kufanya sheria mahali pale. Hiyo ni kutupia nini? Ni kutupa kuruwa ama umbwa kilio kitakatifu. Bwana akikuokoa, mtoto akigraduate, mlete katika kanisani aombewe. Useme Bwana ni asante, yale makubwa nimekuja kurudisha shukrani. Unajua shukrani yeye ni kipawa. Sio wote wanapenda kushukuru. Wengi wanataka mambo makubwa ndio wapate kushukuru. Lakini kile ulicho nayo kidogo, leta ushukuru mbele ya kanisa, ndio wote wasangilie waseme Bwana anaweza. Lakini wale utaofanyia, niliona kuna kitu niliona moja, lakini mnasamee kwa sababu wake lazima niongee, ndio sisi kati yetu tujifunze. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe.
Niliona mzee mmoja, mtoto wake alimaliza shule. Baada ya graduate college, alichinja mbuzi kama watatu kwa village mahali yako akaserekea. Tuko pamoja. Akafurahia, akaserekea, yani kumbuke kule sio kanisani. Na Zaburi yatuambia ukitaka mema ingia katika hema la Bwana ushukuru kule. Wakati aliyofanya hiyo vitu yote kule, unatia huyo mtoto mpaka wa leo hajawahi kupata riski lake, ako kule na ameanguka. Na ni msichana ameanguka, mmenielewa? Ako mahali pale pa sasa anawasoasoa kidogo, sasa hana mwelekeo sahihi na ni mtu amesoma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio maandiko yatuambia ya kwamba msiwepe humbwa kilicho kitakatifu, wala msiue, msitupe ngururu zenu mbele ya nguruwe. Nguruwe ni watu wa aina gani? Humbwa ni watu wa aina gani? Wanategemea yule mtoto amefanyaje. Na pale ndipo tutaufanya ukileta mahali pale watu wasiomtambua Bwana. Wengi watapepa mifupa wakiweka kwa mfupa. Haya msaona, mimi nimeona watu wakipepa mifupa. Hata nacheka tu. Mtu anakula na yeye amekula hiyo sherehe, lakini anabeba ile mfupa unafikiria anaenda kufanyia nini na ugali. Amekula na yeye kule. Unajua, lakini wacha niwaambie shetani ni mjinga. Lakini sisi tumeokoka ni werevu kwa sababu tumepewa akili ya kufikiria vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine waliniambia wakati mtoto aliyefanya nini? Aliyepita form 4 alienda kule kwake nyumbani kwa village akafanya sherehe, na hata masoda alikuwa anamwaga, Anamwaga na watu wakiwa wengi wamelala njaa. Hiyo kumwaga inamaanisha nini? Ndio nakwambia shetani ni mjinga sana. Amesika wengi akili. Ati alikula akafunja vuja vyo ati ni kuserekea. Hiyo ni furaha gani? Furaha ileta katika hekalu ya Bwana. Tudansi kidogo, tupachuke kidogo, tumuite Bwana. Haleluya, tupigie Kristo makofi. Yeye alienda akatenda hiyo vitendo, ndio mtoto alichoini, lakini ushukua ile hali yako ako hali mbaya. Wewe unapelekea humbu muonyeshe ya kwamba ulipitiza mtoto kule. Unaenda kusherekea na chupa unavunja vunja ya soda, na kuna yule hata hajakunywa maji tangu asubuhi mpaka saa hii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na yule uliomuombea hata maji ile ndugu analeta anaweka hapo, uwezi ukamnunulia. Ati unaenda kusherekea sasa. Lazima mahali ulibarikiwa ndio sherekee mahali pale. Ndio pako. Hata ukiwa Tanzania, mahali uliweka msingi wa baraka, ndio baraka zinakupokea kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alivunja vunja machupa, akavunja masahani, ati hiyo ni furaha, mtoto amepita. Baadaye ya kuleta hema ya Bwana, kushukuru Bwana, kuimba, kubanjuka na kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye alivaa masare. Hata kuna wale walikuwa wanalala wanaomba huyo mtoto tutachukuaje, atafika aje? Sasa mmeletea hata ile nyama mifupa ameweka. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue kwamba ataingia mahali pale baada ya kumaliza ile aliyo nayo makaratasi ikiwe tisu kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wanadamu, sisi wa Kristo tunaomjua Bwana, leta hema ya Bwana, usipeane ruru yaliyo matakatifu kwa Bwana. Usipeane umbwa atambue ya kwamba nini, kwa sababu atakurarua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukileta kile kilio kitakatifu katika ya Bwana, kile Bwana amekutendea ukishukuru ukiwa katika ya Bwana, hata maadui wale watakutafuta wataelekea katika njia saba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo vile ulivyo mtukuze Bwana. Usicho ukafaulu uende kule mtaani unacheza sana unafaulu. Unajua kuna wale waliokufunga, lakini katika hekalu ya kanisa ikakuombea kafunguliwa tena, umerudi kwako umeambia nimefunguliwa sasa nione. Watakunasa zaidi. Kwa sababu ukikumbuka Kristo kuja kumrudishia sana. Sasa umepata, unajua mtu akiwa na mali ndiye anapata marafiki wengi, si ndio?
Wengine wanaanguka chini, kumbe ni wasaliti. Wengine wanakuchia na hukuwa unawaona tangu zama. Wengine walikutenga sasa ile hukuwa na kazi, sasa ni marafiki. Wengine walikataa kukusomesa kwa sababu wanasema hawakuwa na kile, lakini sasa ile umeachiliwa, wanakuita mtoto wako, anko yetu, sister yangu, ama aje. Hamjawahi kuona hiyo? Na wewe unafurahia nao, unafikiri wanafurahia kama sasa ile hawakutaka wakusomesa upate hiyo kazi. Sasa watafurahia ati uko nao. Unaweza kuenda ukirudi kazi inaisha. Unaweza kuenda ukirudi ukipeleka watoto kule, ati unaenda kusherehekea kule, wakifika hapa wasema mama, nimeona ile shule sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kusoma, mimi nasikia masomo yamenitoseka. Na vile anasema ukitendea Mungu akikutendea, jionesane kanisani, sio kule. Kwa sababu kule kuna umbwa mtwe na kuna nguruwe inaweza kukurarua. Bwana Yesu apewe sifa. Pale kuna wale wanaokuongojea wasikie vile utakuja. Wanaokuongojea wajue ya kwamba umefika wapi na nyumba yako. Wanaongojea wajue watu kwamba mtoto wako amefika darasa ya ngapi. Najua siku hizi watu wamekuwa werevu. Kiuliza huyo mtoto wako ako ngapi? Akiwa form 4 unamwambia ako form 4. Wanasuka wamepata amepita katikati kama Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni heri ya kukaa na hekima. Kwa sababu wengi wale wasiomtambua Yesu Kristo wamekuwa umbwa, wengine wamekuwa nguruwe, wanaongojea kilio kitakatifu na kurarua. Na wewe Mkristo uliotahiriwa na Bwana, ukapakwa mafuta, ukajua kwamba Yesu Kristo katika maisha yako, lazima utorokee kanisani, umwambie Bwana, sasa nimekuja unipokee. Kile ulioniahidi nimekupokea, sitakipeleka kule nje, nitakileta katika kanisa. Ndio upate kuinuliwa. Vile Daudi anasema nafurahia nikienda katika hema la Bwana. Wewe unafurahia, unaenda huko unafaa sherehe kubwa kubwa, hiyo mtoto anakuja mpangie, saa nyingine anakuwa mchinga. Bwana Yesu apewe sifa. Nani ali? Ni wewe, kwa sababu wewe ulimuingiza kwa umbwa mwi, ukaenda kujionyeshana badala ya kuja kuonyeshana. Kwa hivyo wewe inafaa uangalie sana yale unayotenda, kile unayofanya. Saa hii ya kwamba umeambiwa ya kwamba Bwana atakuinua, wewe unaenda huko unasema amunichui, mimi nitaenda mbali, mimi nitafanya hivi na hivi. Kumbe kuna minaso iliyo mahali pale na kunasa. Shetani, wapendwa, hatembei kwa hewa, anatembea kati ya wale wasiomwamini Yesu Kristo ya kwamba yeye ndiyo Mwokozi. Wanamtumikia huyo shetani kubomoa kilio kitakatifu za Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe omba Bwana akupatie hekima kutoka juu mbinguni, akupatie elimu, akupatie maarifa, chochote unayo uweza kuangilia nacho kio kitakatifu, lakini sio kile kimeharibiwa na nguruwe. Bwana Yesu apewe sifa. 7 inatuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kila ombaye upokea, naye atafutaye uona, naye abishaye ufunguliwa. Haleluya, tupigie Kristo makofi. Maandiko yatuambia, akawafunza akawaambia ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Chochote unayoomba mwanadamu, omba kwa imani. Wewe Mkristo uliokoka, omba kwa imani. Wacha kuomba kupapatisa huyu Yesu Kristo. Wacha kumpapasa, unasema wacha nijaribu kesho nitapata kazi. Watoto watakula nini? Wacha niamkie Monday nione kazi. Wacha kuomba ukiwa na nini? Na wasiwasi mingi na masaka. Omba ya kwamba Bwana unanijua vyema. Mjaribu huyu Yesu Kristo na yeye atakufanya nini? Atafungua milango na madirisha. Mbele yako mwambie Baba nakuhitaji na wewe unanijua vyema. Ukimwambia unakujua vyema, maanisha ya kwamba una doti yoyote ya dhambi. Yale dhambi inayokuja ni ya kutisa na kuenda. Kwa sababu yule aliye na Yesu Kristo ndani yake hawezi akashindwa na majaribio. Majaribio yacha ili kukutia nguvu katika safari. Na hii nguvu inakutia lazima usame katika maombi, ndio mwito hiyo Yesu Kristo.
Kwa hivyo unaenda mbele ya Bwana ukiungama dhambi zako. Umwambie Bwana, unajua vyema mimi sina nililo. Nasikia sina kazi ya kumtolea. Hata ile kazi unafua nguo ni kazi. Acha kujianguza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hiyo ni kazi. Unajua sisi sote hatuwezi tukaingia kwa ofisi. Ni uongo ama ni kweli? Tukiingia kwa ofisi sasa, yule anatoka kwa ofisi anafanya 24 hours. Nani atakuwa kwa kitchen? Tusema, unajua ni vizuri tunasema. Sisi wote sio wote tu. Tungekuwa tungepita sisi wote. Unajua Yesu Kristo kuja wakati ufaro. Na jambo itendeka kwa ajili ya mpenzi. Kwa hivyo usidharawe kile ulicho nacho. Furahia. Hata ukienda siku moja mbili, mwambie Bwana niko na kazi, kwani ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati mimi nilimaliza form 4 nilipokuja Nairobi, nianza kuchimba mitaro, wewe unasema nini? Ati wewe unalalamika wiki mbili, ati leo Esther anatupatia siku mbili tatu, Seri anatupatia siku moja. Hiyo ni kazi. Hujafanya kazi, umefanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Unateta, unasema hata hii msaada ni kadogo. Unaanza kujisusa. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi ni kazi, iwe ya mchengo. Umeshawahi kuona mtu akifanya mchengo? Apewe sifa. Sijui kama umeshawahi kuona mtu wa mjengo. Wakati nilipoingia huku Nairobi, kuna kijana mmoja alikuwa akaniambia mimi nafanya nini? Nafanya kazi yangu na nafurahia kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anafurahia na hiyo kazi anafanya. Mimi nikafikiri ni kazi yako nayo kwa ofisi. Lakini siku moja anabeba mizigo. Sunday hiyo ukimuona akienda Catholic amevaa suti. Bwana Yesu apewe sifa. Zile zinaangiwa kule town kwa vioo. Wachana hii tunapima 4,000. Zile za kioo kwa town. Ati wewe ukienda ukipata hata 10,000 baadaye ya kushukuru unasema pesa ni kidogo. Ni mingi. Umesiona wapi? Ile ndio utashukuru. Ulete mahali pale Bwana akuinue. Mahali pale Bwana akikuinua ndio hata wewe utafunguliwa. Ile kidogo ulio naye. Mama wangu wa kiroho alikuwa ananiambia, mtoto wangu nataka ujifunze hili. Kile ulicho nacho furahia nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Usicho kasema hii ni kidogo. Kuna wale wanakula 200,000 lakini hawafanyi kitu. Na kuna yule anapata msaada 15,000 ukienda utashangaa mahali anakaa ni wapi. Kwa hivyo kama hujui kutumia kile kidogo kubwa, utakitumia kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Furahia ile kazi ulio nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Furahia Bwana ile kazi ulio nayo. Watu wengi ulalamika wakati unaenda mchengo unafanya kazi unalalamika. Na yule mtu amefanya mchengo akisomesha watoto miaka 15, utamuonaje? Afurahia. Alalamiki. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu alalamiki, soma anamuona Mungu. Wa 15, 12 unasema hizi zinakatwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hujui kutumia ile 5,000, hata nikupatie 200,000 uweze ukapanga. Panga na ile kidogo ujue kujipanga. Ndio Bwana akubariki na mingi, utajua vile itakuwa. Baraka hupatikana katika hema la Bwana. Mtolee Bwana, mwambie mimi sitakuibia. Mimi nitafanya kile uliahidi mbele yangu. Najua sasa watoto wamemaliza muda wao first term, wanataka wachangiwe walifanya the best. Lakini wewe usitoroke ukisikia tunachangia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unahesabu wale sasa bishop atasema wachangiwe, kuna ile mchango tuliambiwa na kuna wengine pia unasema siende mwaka mwingine, wezi akaenda mwaka mwingine. Mipango ni ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mipango ya Bwana ukucha wakati wao na ufaro. Furahia kile ulicho nacho kidogo, umwambie Bwana nimekupeana. Unahesabu Bwana, unajua mimi kwanza mtolee.
Mwambie Baba vile nakutolea, ukumbuke hata nyumba sijalipa. Kumbuka hata balance nilipaki. One vile milango itafunguliwa. Mjaribu yeye. Kaa katika imani. Ombeni, tafuteni, na wewe utafanya nini? Utapata. Fungeni nao utafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kulala tu, unalala, unasema mimi niko na shida. Na sasa hiyo una shida wewe. Wenye wako na shida ni wale wako wapi? Mochari. Hawasikii. Wanalala tu. Lakini wewe umebarikiwa kuwa na mikono mbili. Umebarikiwa kuwa na macho. Umebarikiwa kuwa na kitu. Naambie Bwana mimi sitaki kutegemea. Lakini yule utanibariki naye anipost kidogo nitafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kukaa kwa sababu unaona ndugu yako ni MCA ati atakusaidia. Wacha kukaa kwa sababu unaona dada yako anafanya Equity Bank. Na yeye ako na jukumu zake. Bwana, hata mimi nataka nijionye sana nataka yaliyo ma. Wakati utaomgusa atafanya hivyo nitashukuru. Ama aje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mchie Bwana katika hema lake, mtolewe na yeye utaona milango atakufungulia. Ikiwa ni shilingi sana, furahia kwa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kutoa ukinungunika. Ukiona ya kwamba umesaidia mapatri, ukiona suti fulani ya kivaa unasema hii ni pesa yako. Pesa yako haiwezi ikamuliza wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni amri kutoka kwa Baba. Hiyo ndiyo itafanya ufate kubarikiwa na kufunguliwa njia. Wewe ukiona ni hasara, wacha kutoa. Utaona fulani cheni akiinuliwa, unaanza kuona mbaya. Mbona Jeni alianza kazi vidogo chuzi, na ameona ameinuka, naona anaendelea vizuri, watoto hawafukuzwi, mahali anakaa ni vizuri. Jeni anajua kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anajua kumwendea huyu Bwana. Anajua kusimama na dhabihu katika nyumba yake na watoto wake. Anajua kumwambia kile Bwana kinamsumbua katika maisha yake. Akona amani rohoni mwake, lakini wewe unakula 50,000 una amani kwa sababu hujui kuleta mbele ya Bwana. Ukinyamaza hivi uko hospitali, ukinyamaza yuko uko mahali pengine, nyamaza hivi unasikia mtu ameshikwa kwenu unatoa, ukinyamaza hivi unaona vile shetani anainterfere. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ambaye upewe upokea, naye atafutaye waona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yote anaomba kwa imani atapokea. Kwa yule anapisha, usichoke kupisha. Mwambie Bwana nakuhitaji, usichoke katika kuomba. Omba mpaka ajibu. Ambie Bwana unitie nguvu katika maombi yangu. Usichoka niache nipungukiwe na imani. Najua wengi wanavunjika moyo kwa njia, wanasema hata hiyo kanisa sitaenda. Naona mwingine aliingia juzi anabarikiwa. Naona mwingine alitoka katika mahali kule mwingi amebarikiwa. Naona yule anatoka kule Kawangware amebarikiwa. Lakini mimi niko tu. Jichunguze ni nini utachatendea Bwana. Kwa sababu anasema pisheni na wewe ni jinsi gani unampishia huyo Bwana? Ni jinsi gani unamuomba? Lakini lazima umuonyeshe ya kwamba unahitaji kile unaomba. Ni jinsi gani utaambia Bwana nahitaji? Lazima umtolee. Kwa sababu ni amri katika maandiko. Ndiye akukinge na maovu, akukinge na magonjwa, afungue, akinge kazi yake, akuinue. Pewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ni maombi. Kitu ya maana ni maombi, lakini sio ucha. Unaweza kukimbia kule Kitui ati utoe yule kiti ndio kae ile kiti, lakini unapata wewe ndio unatolewa baadaye ya kuendelea kazi. Kwa hivyo ombeni katika imani. Tafuteni katika imani, na yule anayotafuta kwa bidii, kumtafuta ni kumtolea. Kumtolea katika imani, usichoke. Muongojee kwa sababu kuna maelfu wanataka baraka. Wale maelfu wanaotaka baraka wanaongojea wabarikiwe. Labda wewe uko namba 90 na yule aliyo mbele yako ndiye anapokea baraka.
Kwa hivyo katika kuomba na kutafuta lazima kuwe mvumilivu. Kwa sababu malaika wa Bwana huacha ili kuchunguza moyo wako na fikira zako. Wakati unaomba, umetafuta, umefunguliwa, utafanya nini baada ya hayo? Utaanza kurushia wengine matope kwa njia. Utaanza kuambia kitu unasema nini, una kile nacho. Kama kile unacho nacho ni ndicho nacho nacho. Utaniambia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kile unaongea ni vile unaojibiwa. Vile unaomba ndivyo vile. Kwa hivyo katika maombi yako lazima ukuwe na saburi. Lazima uvumilie, uongojee kile Bwana atajibu. Na maombi yako yawe maombi sio ya kupapasa. Utaomba useme Bwana, nikipata hii au familia wataniona. Wamenidharau sana. Hata nitakaa mita ngapi kutoka kwao. Bwana Yesu anapewa sifa. Lakini kila Bwana utamwambia Bwana, ukinitendea yote nitakaa katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yule anayekaa katika hema ya Bwana anafanya afanye nini katika hema la Bwana? Uwezi ukakaa hivi na kiti ya kivunjiko unaiangalia unakaa chini. Lazima ufanye yale Yesu Kristo alikuwa anafanya. Lazima ukae mahali pale ukiona hema ya Bwana ina lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mpendo, usiombe kwa ajili ya maombi yako. Omba kwa ajili utaenda na kutenda. Kwa sababu utaomba, utapisha, utafunguliwa, utatafuta upewe, lakini hali ya kupewa hujui matumizi yake uliopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezi ukapewa uone jirani yake akiwa na njaa unampita tu. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi unaoviomba ndivyo Bwana anaokuja kwako. Na kabla cha kupea we Mkristo, lazima malaika wa Bwana wachunguze moyo wako. Wachunguze waone ya kwamba unajua na shetani na yeye anatafuta wafuasi. Anajua kutafuta na yeye anapeleka ripoti. Akianza katika hali ya mateso katika kile uliotafuta, anasema yule anachuniwa sana wakati uliompea. Hata atambui yule aliyomwombea ampe heshima. Anaona ni yeye, eh? Ndipo naambia Wakristo wengi, isiche kafiko uchione baadaye ya kumuona Yesu Kristo. Lakini kabla hujamuona yule Yesu Kristo, muone yule mtumishi wa Bwana aliyekuwekelea mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Usijo, kwa sababu yule unaosema unamwamini, tunamwendea katika imani na ujasiri. Lakini anasema yule niliowachia mwapatie heshima kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio uko namba 90 kubarikiwa. Baada ya kupokea baraka, kumbuka ulikuwa unalia, machozi yanatoka, makamasi yanatoka, kumwambia Bwana. Muda sio mrefu, baada ya muda mchache umemsahau. Kile ulikuwa unaahidi utafanya kanisani ufanye. Sasa umeanza kusongwa na mambo ya dunia. Shughuli imekuwa mingi, hata una wakati wa kuomba. Shetani tu na yeye ni mchanja. Lakini mimi nasemanga Wakristo wema wale wamekombolewa, wale wameokoka na kukombolewa, sio wachinga. Uchinga ni wa shetani, ni werevu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni werevu. Lazima wajue kumtafuta huyo Yesu Kristo. Na wakati unaomtafuta huyo Yesu Kristo, unakaa na yeye na imani. Unakaa na yeye katika imani na maombi. Unamwambia Bwana, usiniache nikusahau kile ulioponitendea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Usiache kile ulionitendea na kile niliyokuomba nikasahau, sio wewe ulionipa. Solomon alisema yeye anataka nini? Wisdom. Alijua yeyote atahitaji Bwana atafanya nini? Bwana atamsidisia kwa sababu anataka. Anataka hekima na maarifa ili kutatua kesi katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe ukiambia Bwana unataka nini, unamwambia nataka kazi nzuri. Ndio, hatujakataa kazi nzuri. Nataka magari makubwa, nataka hivi, lakini hutaki kumwambia Bwana nataka kuona ufalme wako wa mbinguni. Hiyo ndio Wakristo wengi hawana nayo katika akili. Ni wachache kwa trikota.
Lazima uambie Bwana nataka kukujua vyema. Ukishajua Bwana vyema ukuongoza katika hekima. Unaweza kutofautisha yaliyo mema na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati Bwana anakuja kwa yule anayochagua kuwa mtumishi ama kiongozi katika maisha yake, lazima shetani apigane naye. Na usipokuwa mwanzoni ukuitise hekima na busara na uerevu, unaweza kunyakaliwa na maroho hewani. Ukifikiri ya kwamba unamtumikia Bwana, kumbe ulitoweka. Umeingia katika ile mtindo wa Sakaola. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi hawatambui kwa sababu wakati wa kuanza hawaitisi hekima. Wanachiona baada ya kumuona huyu Yesu Kristo. Lazima ambie Bwana nataka hekima kwanza kabla hujanibariki na kipawa yoyote. Nipate kutambua yaliyo mema na mabaya. Hata simu nikipigia kucha hivi najua hii simu ni ya majaribio. Kama mimi sipepangi simu ya majaribio. Kwa sababu niko na tamu, kuna wengi nataka kuombea. Sitaki ni kwa siko ndiye imani ipunguke. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukiwa mteule wa Bwana, ukiwa mtu ameokoka, kuna vitu vingine huwezi ukaenda pamoja naye. Una ignore. Kwa sababu hakuna haja ya kwenda nao, ndio kwa ziko ukae the whole day uchaomba. Na shetani unajua anatafuta wale wanaomwamini Yesu. Ndiye apate kukunanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika wokovu wako ambia Bwana unataka hekima ya kutofautisha yaliyo mema na mabaya. Mwambie Bwana nataka unipatie roho ya kusoma maandiko. Ndio najua kwamba unataka nini na kile hutaki. Ndio nikae karibu na ufalme wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini ukiomba kwa ajili unaona fulani akiomba yore wako, utachukua marasa ngani? Marosa kutaka kitu? Marosa inaongechea huko tu utasichukua. Useme wewe unakuwa nabii. Wewe unajua kuongea na Mungu. Kumbe unaongea lakini unaongea na marosa hewani. Sile simpinga Kristo. Ndio uliona ya kwamba alama ya shetani iliwekwa katika duniani. Lakini wale wanaotambua ni wale wako na roho ya Bwana. Ndio naona makanisa mingi yamejaa. Kama uombi ukisema katika maombi usio uwezi ukajua kanisa ya ukweli ni gani. Lakini kanisa ya ukweli ni kumpokea Yesu Kristo na kukaa katika neno na kumuita usiku na mchana. Umwambie mimi sio mtu wa kuongojea. Mimi ni mtu unataka uninue. Ndio wale wanaokutambua, wanaonitambua wakuone wasinione mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana mimi sitaki kiburi katika njia zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Dada mmoja kule Kitale aliombea watu. Baada hao watu walipolipiwa wakaenda nchi ya ng'ambo, wakaenda nchi wakamjengea nyumba kubwa, wakamsomesea watoto. Muda sio mrefu dada alianza kujiona. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpigia simu anaipokea na anza matusi, ana mwelekeo. Kwa sababu amefika. Akaacha mume, akasema atakaa peke yangu kwa sababu Kristo anataka utakatifu. Lazima uelewe utakatifu tunamaanisha nini. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache kusoma Biblia upside down. Tusome Biblia vile ilivyo. Usome Biblia kuanzia Revelation, kuanzia Genesis mpaka wapi? Ujue yale Bwana anataka wewe Mkristo inafaa ukae vipi. Usifike uchione useme Bwana anataka utakatifu. Ni utakatifu aina gani? Uelewe, ni vyema uulize kama hujaelewa juu ya utakatifu. Dada alijitenga wakati wa kupata nyumba nzuri. Haya makao yote yako mbinguni. Hapa duniani ni ya kupita. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wakaweka shule, akasema sasa nataka nikuwe na full ministry. Sasa nataka utakatifu. Akatenga mwanao na wamezaa watoto naye wangapi? Akasema yeye anaendeleza injili. Ala, wamama tuko. Yeye anaendeleza injili, anataka utakatifu, anamaanisha nini? Kama hujaelewa mambo ya utakatifu, uliza ujibiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tusome andiko la Bwana kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Tuelewe kila Roho wa Bwana anahitaji ama Yesu Kristo anahitaji ndio akuose katika ndani na nje, ndio kae unafanana pamoja naye, ufanye ile kazi alipokuwa anafanya. Paulo akasema aje? Paulo alisema nini? Alisema nini katika ndoa? Akamwelewe. Auta Paulo alisema nini? Amen. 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 Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Paulo alinena vile auta amesema. Ingekuwa ni maono yake, sio maono ya Yesu Kristo. Tuko pamoja. Tuko pamoja wa baba na wa mama. Kwa hivyo usije ukaokoka ukapokea kipawa, utaona mume kama umbwa. Tuko pamoja na nyinyi. Hii wakati lazima niseme. Kwa sababu ukiwa Roho wa Bwana ameleta hiyo laini, nitajitenga kuongea. Sitaki kulipizwa damu ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuelezea vile Roho wa Bwana anahitaji sisi wa Kristo tufanye. Wakati tumeokombolewa na kuokoka, wakati tunaokoka na kukombolewa. Mtu ukiokoka lazima ukombolewe katika damu na nyama na moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akasema ni maoni yake, lakini sio maoni ya Yesu Kristo. Tuko pamoja? Ni maoni ya, tusome maandiko vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alipopokea Roho wa Bwana, alimuongoza kwa sababu Bwana alitaka afanye kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akambariki na kibawa. Baada ya kufanya wakaenda, ni vizuri walimkumbuka na wakatimiza, wakaenda na baraka. Sio rahisi mtu akujengee nyumba na ameenda nje, akuwekee kila kitu akwambie kaa. Ni wachache. Ama ni uongo? Ati umeambia mtu ameenda nje akujengee nyumba akuwekee kila kitu, ni wachache. Ni wachache. Nao utafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Walikuwa wasichana walifurahia, wakasema ni kitu gani tunaweza kufurahisha Bwana? Na vile tulienda katika ile waboma ya yule. Bwana Yesu apewe sifa. Na vile wakati tulipofika katika boma ile, tulifanya nini? Tulifanya ile hali yako, mzee hana kazi, ameachiliwa mahali. Hata akiwa na kazi, ukitaka baraka, uweze ukaangalia ya kwamba Esther anapata 50,000, lazima umpatie baraka ndio upokee baraka zake. Ni siku gani unafikiri baraka utapokea kwa? Unaweza kupata hiyo pesa mara mingi, ile aliyokupeleka huko isikusaidie kwa sababu hujarudisha mkono. Kurudisha mkono itamaanisha ya kwamba yule ni maskini unarudishia mkono. Ichalisi anaenda na mandrova na magari ya aina gani? Rudisha mkono ndio utise baraka kwake. Na Bwana anasema kile umetenda njaa. Wakati wale walipofika kule walinena wakasema ni nini tutafanyia ili wakati anaona atukumbuke sisi. Waliamua kumjengea nyumba. Waliamua kuwasomesea watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati walipofanya hiyo yote, waliachwa na baraka. Baraka tele waliachwa naye. Kwa sababu yule atayeweza kuwafuata kuwalaani, Bwana atakumbuka kile kitendo aliyofanya kwa mtumishi wake. Unajua yule mtumishi halali bila kuombea akakumbuka ile kitendo aliyofanya. Bwana Yesu apewe sifa. Akasikia hata kukoa anasema Mungu, ukumbuke hii msingi iliyo kwangu ni wale wasichana wawili. Na uwakumbuke, usiuache magonjwa iandamane. Lakini mama yeye alisahau. Wamama tuko sisi ni rahisi kuokoka na ni wepesi kuanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa tutaomba sana noise makers itoke kwa nyumba, Bwana, malaika wa Bwana watashangilia. Tunaleta waume kwa kanisa na tunawapomoa kwa haraka. Jinsi gani unaopomoa mume wake? Unamtetesa kama mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama wa siku hizi tuko na uvumilivu. Iko. Hakuna hata wao wamekubali wapigie makofi. Wataombewa roho ya uvumilivu. Mama alipofanya mahali pale alichiona, hata alisahau wako na jirani kule kwa kijiji anafaa apewe heshima. Alisahau kuna watu wengine, aliangalia akasahau kuna watu wengine anafaa ahudumie. Bwana Yesu apewe sifa. Alisahau akao relax, akaanza kusukua maroho ya hewani. Jana alikuwa anaongea, ukisikia utasema ni yule nabii mlikuwa mnakutana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nini kiliyotendeka? Bwana Yesu apewe sifa. Unajua ukienda kwa Bwana umuonyeshe ya kwamba unamtaka, lakini baadaye unataka kitu, anakuachilia kwa sababu kuna wengi wanataka kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kule shule mambo yakatokea tofauti kwa watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Rafiki huyo mama alikuja akaniambia mambo yalitokea kwa yule mchungaji ulisema. Nikamwambia mwambie aenda atubu, ambie Bwana kila alikosea ni nini. Akaniambia ukweli, umesema ukweli. Sikia yale aliyompata. Sikia vile ukimpiga simu vile anaongea. Hamuongojei wewe. Unajua Mkristo mzuri akitoka kwa wokovu anapaki kama debe ina maji. Ni mtu wa kubayuka bayuka. Bwana Yesu apewe sifa. Anaenda akisambaza yale yasiyo na kweli kwa wale wanaomjua Bwana. Yaani kumaanisha anataka kupomoa. Lakini kama wewe ni mtu uliyoitwa na Yesu Kristo, unasimama katika imani, utaangalia yale yametoka mapya katika mama yako ama kwa watoto wake. Utamwambia Bwana, hata waruke kule juu mbinguni, sitatoka katika neno. Kwa sababu ili neno ndiyo limeweka msingi katika nyumba yangu. Ili neno ndiyo linafanya nimepanuka kimaisha. Ili neno ndiyo linafanya niheshimiwe. Ikiwa neno inakufanya niheshimiwe, mbona tena unarudi nyuma? Neno likufanya ukaheshimiwa, sio kile ulicho nacho. Ni neno iliyofanya wewe ukaheshimiwa. Ni neno iliyokufanya ukainuliwa mahali huko. Ni neno iliyofanya hata ukapata kuchukana au ukajulikana kwa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yatuambia Mhubiri ya kwamba kuna jambo kwa kila wakati wake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufanya nini? Kuna wakati wa kuchukua na kuna wakati wa kufanya nini? Kuna wakati wa kusanya. Kwa hivyo kila wakati ikifika, mshukuru Bwana kwa kila jambo. Mimi kitu naombea Wakristo wengi wasiche wakachione. Mahali umefika, icharisi umefika hadi kiwango gani? Mheshimu aliye nyuma yako. Patie heshima yule aliye nyuma yako. Mkumbuke yule aliyekuwekea mkono. Haleluya. Wengi hawakumbuka hayo, ama ni uongo nimesema? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka mmoja aliyeniombea, nabii wa Bwana, anaitwa Babu, ako kule Meru. Wakati nilipofika na majaribio, baada ya kumaliza shule, aliniombea amungeniona. Lakini kwa sababu Bwana alitaka niendelee katika huduma yake, ndiye aliniweka vile nilivyo. Nilikutana na mzee alikuwa miaka 95, akaniambia, mtoto wangu, aliniita hivyo, wewe ni mtoto wangu wa kiroho. Nataka nikwambie usiku ulicho nacho utaishi miaka mingi. Tupige Kristo makofi. Bwana ainuliwe. Akaniambia ulikuwa mtu wa kuenda, lakini Bwana Yesu Kristo amekataa. Maadui wametawanyika, wameenda katika njia saba. Hutakufa, utaishi. Na sio unapigwa kwa ajili ya kosa, unapigwa kwa ajili ya nini? Ya wivu.
Ni katika nyumba ya nani alienda akatolewa mmoja? Ni katika nyumba ya nani? Akaambiwa, akaleta wote, leta watoto wako wote. Nataka kujua kama mnasoma Biblia. Ni nani? Sasa uchainua mkono. Ni nani Obama? Daudi, umepewa jibu na secretary. Alipoleta watoto wake wote akaambiwa pana, tunataka, kuna yule tunataka. Na nani alichaguliwa mahali pale? Alichaguliwa nani? Alitolewa wapi? Alitolewa wapi? Alitolewa wapi ndugu? Mahali alikuwa anachungwa. Unajua watu wanachunga ng'ombe siku hizi wanadharauliwa sana. Ni uongo ama ni kweli? Watu waambiwe ati baba yake anachunga ng'ombe, wanadharauliwa sana. Lakini katika wale wanaofanya katika utumishi wanaona wako kiwachua chini. Kumbuka leo lazima mfunguliwe. Lazima Mungu awainue. Kwa sababu kama yule aliyotolewa mahali pale na akawa mfalme, akatenda yale yaliyo haki mbele ya Bwana. Sijui kwa nini Wakristo wengi wanasahau mambo haraka. Mtu unatolewa katika kifo, lakini ukija kukaa miezi 6 unasahau. Yale unafanyia mwenzako ukumbuke ulikuwa hatari. Mtu unatolewa katika hali ya umaskini, ulikuwa na struggle, lakini baada ya kupata 2 3 unaona mwingine kama sio mtu. Sijui kwa nini Wakristo mnasahau haraka. Shetani ni mchanja na ni mchinga. Lakini mtu werevu akitolewa katika shida na mapigo mengi, hata kaa bila kumkumbuka huyo Yesu Kristo. Hata jaribu kumfanya nini? Kumkosea rafiki yake ama jirani yake. Atakaa akiogopa Yesu Kristo kupitia kuwaheshimu wale wasiomjua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wewe tafakari vile ulivyo nayo. Nilisikia sini alikuambia ya kwamba mlete picha angalie vile ulivyokuwa ukiwa mdogo. Hali umefika sasa. Sijui kama wengine mulileta. Lakini kama ukileta wewe kumbuka, wewe ndio angalie utafakari vile ulilelewa mpaka mahali umefika. Huyo sio wewe, huyo ni Mungu. Usije ukasoma ni masomo yako, usije ukasema ni uerevu wako, usije ukasema ni uchanjo ulio nayo. Ujue ya kwamba Bwana alikulinda, amekufikiza. Anataka kuonyeshana wale wasiomtambua ya kwamba hako. Ni jinsi gani watatambua ya kwamba hako? Lazima afanye mabadiliko katika maisha yako. Na yale mabadiliko Yesu Kristo amefanya kwake, muonyeshe unampenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tumuonyeshe ya kwamba tunampe. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe? Akimuomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa nanyi wenu vibao, basi yote mtakayatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati ya nabii. Ikiwa sisi tunajua kupea watoto kile waliohitaji na kile tunaomba Baba lazima tusimizie katika imani. Kwa hivyo kile unataka wewe tendea mwenzako, kile unataka utendewe tendea mwenzako. Usijifiche wakati wa mchango, wakati wewe unataka uchangiwe unaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Icharisi ni mchango aina gani naongelea? Kwa hivyo ukiwa unataka usaidizi nao usaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukasaidia kwa sababu yeye ako nazo, wewe uko na kidogo. Nani anakuambia kilo ulio nayo ni kidogo? Kilo ndio uliobarikiwa nayo na chizivu, chipende. Kaa kama yule kijana aliniambia, mimi mama napenda ya kazi yangu ile nafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yale unataka utendewe mema, tendea wengine. Kiwa tunasema tubomoe hii tubomoe, wacha kujificha. Sasa uko na shida, unataka ufanye nini usaidiwe, na wewe ukisikia kuna mtoto amepita, tunataka tuchangie watoto mapema, wewe unajificha. Unatoa Januari, mwezi wa 6 utoi, Unatoa Disemba kwa sababu unajua wako amekaribia kwenda kufanya mtihani. Tuko macho. Sekretari mko macho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama unataka kutenda mema, na wewe utatendewa. Ichalisi ni njia gani utakayopita? Kwa sababu maandiko yanatuambia yale unataka kutenda mema na wewe utendewe. Sasa hilo unajificha, ikifika wakati wako usiseme wao wako wamemaliza. Mchango ni mwingi hapa duniani. Maandiko yatuambia tuchangiane tukiwa dunia. Ichalisi ni mchango aina gani? Ichalisi ni jambo aina gani? Ichalisi umeremewa wapi? Hayo yote ni mchango. Lakini kama wewe unatoroka kwa mchango kidogo, unataka mchango mkubwa usaidiwe, nani atakusaidia? Maandiko yanatuambia nikataa kuchangia kwa sababu uchangie wengine nitafanya makosa. Si maandiko ndiye amesema, sio mimi. Mimi sitahukumiwa kwa sababu maandiko yanasema. Na mimi sitaacha kuongea ukweli kwa sababu ni maandiko yamesema. Anasema kama unataka yale unataka utendewe, tendea wengine. Kiwa ni mchango, toa. Kiwa ni kulia, lia na wengine. Usiongojee ati wangu wako mbali, atafika uangaliwe hivyo. Hamjaona kitu kama hiyo? Hakuna. Mimi sitalaumu wale watu watafanya hivi. Kwa sababu wakati ilipofika yeye hakutoa mkono. Lakini saa hii anataka atolewe mkono. Na maandiko imekataa, sio mimi, ni maandiko. Soma vizuri. Hebu nani atanisomea katika maandiko 13? Esther nisomee. Labda mimi ndio nimesoma vizuri. Nataka tukumbusane. Labda wengine tunasahau. Mimi nasema mtoto akafika form 4 ndio taanza kutoa. Secretary utanga. Vile aliingia mpaka mahali amefika. 13. Tupa stress mbali. 13. 7:13.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Inasema ingieni kwa kupitia
Pole. 12.
12. Oh, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati ya manabii.
Ameguswa kumtolea Obama. Kwa hivyo mzazi wa Obama labda anajua kutoa. Inaenda hivyo. Sio mimi, ni maandiko. Maandiko, lakini yale unataka unatenda mema, tendea. Hiyo ndio torati ya manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Sio rara wakati wa shida uanze kuitisha msaada. Na wewe wakati wa shida utoi hata sumuni, unataka utondewe. Lakini unajua ukitoa sumuni hiyo ndiyo itatolewa. Ukubali, kwa sababu secretary akisoma ametoa shilingi 200, amesema 300 ataleta, na kumbe uleti, na raundi nyingine umetoa 300. Yaani unafanya kama unapima secretary. Akiutisha unakuwa mkali kwake. Yaani ni kama una Bwana Yesu sifa. Hapa tuko na watu werevu wameokoka. Wanatazama na wanasikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe wakati unafika atajipea shughuli. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua vikundi ya wamama wawili watatu hawakosi. Anasema unaona ile secretary kulikuwa wakati wa cheni, ulisikia yule alitoa 200 na tangu 200 achafikiza 500. Inafika second time then anatoa 300. Ni kama anapima second. Uliza anakuwa mkali ya kwamba second. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo kwa hivyo ukubali usipokubali ubadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia hiyo ndivyo torati ya manabii. Kwa hivyo imekubaliwa. Kwa hivyo hakuna lawamu. Kwa yule atatoa shilingi ikiwa ulitoa 5 na yeye akuja kutolea sana, hatalaumiwa. Kwa sababu unasema tutende vile tunataka tutendewe na sisi tutende. Tunakuongojea. Ni ukweli ama ni uongo? Kama hujawahi kutoa una expect utolewe. Hata utaenda uitise mchango kwa village utaona. Kwa sababu wewe sio mtu unakupenda. Kuwa a good giver. Kuwa a good giver. Mwambie Bwana najua kwamba kile nilio nacho ni kidogo, lakini I want to share with somebody. Kuwa a good giver. Sio kila wakati una, sio wakati kazi una hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja ana akonaye ama ana, na kila mmoja ako na mipango yake. Lakini kuna wakati inarasimiza upeane. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wacha kutajirisa mabangi ya Kenya. Sio vibaya kuweka kwa bangi, munielewe. Hata mbangi yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Sijasema mbaya. Sijapinga bangi, lakini muelewe. Be a good giver. Hata malaika wa Bwana wanaona wanasangiri. Anasema hata yule mwanamke aliyotoa kile kidogo aliyo nayo alipokelewa. Sio kuna wakati wewe una ni kidogo unapata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni vizuri tufuate masharti. Mama wangu wa kiroho alikuwa ananiambia kabla hujatoa chochote toa katika hema la Bwana. Kabla hujalipa chochote, useme ni school fees, useme ni nini, tolea Bwana kwanza. Mjaribu. Maandiko yatuambia mjaribu. Mimi nilikuwa na mama mzuri wa kiroho. Sijui kama nyinyi mnakuwa na mama wabaya. Mimi sijawahi kuona mkiuliza swali. Tukimaliza kila mtu anaenda saa. Ni uongo ama ni kweli? Lakini utawezaje kujua kama ulizi? Utasaidiwaje kama wewe ulizi? Unajua hata mtoto mzuri ni mwana anapenda kuinua mkono kwa darasa. Lakini yule anafaa anasema anajua, kumbe hajui. Mtoto wanafunzi muko. Mwanafunzi mzuri ni yule anauliza maswali kwa darasa wakiwa na mwalimu mpaka anatoka anachoka na wewe. Hiyo ndio mwanafunzi mzuri anataka ujue. Lakini wewe unasema siwezi nikauliza watoto watanichekelea. Wacha wakuchekelea, lakini utambue kile kile ulikuwa unataka upate. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye anasema hata uliza kumbe hajui. Anafanya ajui, anajua kumbe hajui. Kwa hivyo lazima tujifunze. Tujifunze vyema tujue. Na wewe mwanafunzi usiende ukajaribu mwalimu kile unajua, utapokea laana kutoka kwa mwalimu. Muulize kile kitu elewe, sio majaribio. Kama leo mmoja. Kwa hivyo sikuje kwangu nijaribu, nimekutambua na hiyo spirit iondolewe in the name of Jesus. Spirit kwa bali rudi. Nimeiribuki ufunguliwe kusoma, sio majaribio. Kila kitu hujui uulize. Lakini kila kitu unajua uacha kujaribu. Ukijaribu mwalimu kwa klasi umelaniwa na amekufunza unaelewa, unataka kujua kama anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaweza kuwa zaidi ya mwalimu. Huwezi ukawa zaidi ya mwalimu, hata maandiko yanatuambia. Sisi ni mwanafunzi, mwalimu ni mwalimu. Hata ukiwa ameteleza kwa sababu kuteleza sio kuanguka, unamfuata baada pole pole baada ya lesson. Unamwambia mwalimu nisikie aliyesema, lakini iko hivyo. Anarekebisha, lakini ukiongea hapo niwe unaanza kummoki hapo. Unaona kile hujawahi kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Turudi ya 13. Ingieni kwa kupitia mlango mlio mwembamba, maana mlango ni mwempana wa njia ya pana iendao upotevuni. Nao ni wengi waingiapo kwa mlango huo. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana, nao njia ni pana iendao upotevuni. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Maandiko yatuonya Wakristo tupitia katika mlango mwembamba. Mambo yako yakuwe machache, asikuwe mingi. Unajua mtu anaongoka sio mtu wa kuongea sana, ni mtu wa kuongea kidogo na anaacha. Kwa nini anaongea kidogo anaacha? Wewe umesahau kufikiria nini? Anapatia Yesu Kristo time yake atawale na malaika. Ndio tunaambiwa kwamba ile mlango ulio mwembamba, ingia katika hiyo mlango. Usiwe mtu wa mambo mingi mingi. Hata ukikaa katika kikao, unajua kikao kuna majaribio. Kikao kia watu wawili tatu kuna majaribio. Take time kabla hujaongea. Usiongee kwa sababu uko katika mkutano. Jipatie muda ya kuwaza na kuwazua. Kabla hujanena kitu, mwachie Bwana atawale. Ndiye aleta jawabu ile jawabu lile utapeana ama swali lile utaulizwa. Ndio maandiko yatuambia kwamba pitia katika mlango mwembamba. Usio mtu wa kuroboka. Usio kama mtungi imetolewa maji imepiga kelele zaidi. Kwa na hekima, kwa na urefu, kwa mchasiri, na wakati wako chukua.
kabla hujanena chochote. Kwa mwerevu, kwa sababu Wakristo ni werevu. Wale wanaokoka ni werevu, lakini wachinga wanabayuka kwa sababu wamenaswa na Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba waingie katika kupitia mlango ulio mwembamba. Akasema kwa maana ulio mwepana ni wengi waendavo upotevuni, na wengi hao na ni wengi waingiapo kwa mlango huo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ile mlango pana ni mlango wa kuingia upotevuni. Na katika ile mlango tunaona ya kwamba ni wengi wanaingia. Ni mlango aina gani huyo Roho Bwana alipokuwa ananena? Ni mlango ule wengi wakiingia mahali pale amumkumbuki Yesu Kristo. Ukiingia katika chama, ukiona ile chama unaingia ni ya majaribio ili iache. Ni uongo ama ni kweli? Kwa sababu kuna ile utaingia upate sawishi baya. Unaambiwa wamama lazima mjipange. Hata saa hii hamjaniambia kujipange inamaanisha nini. Bwana Yesu apewe sifa. Unaenda mahali pengine ile unasawishi yasiyofaa. Na wengi wanapenda huyo. Unajua shetani anajua, mnielewe vyema, sijasema na chama ni mbaya. Mnielewe vyema. Sijasema chama ni mbaya, chama ziko mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuingia chama, ingia katika hekima na maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipoanza biashara Nairobi, chama ilinunua. Sijasema chama ni, mnielewe vyema. Chama, kuna chama unaweza kuingia lakini ikuvunike. Ikumalize kabisa. Vile nilienda mahali pengine nikiambiwa hiyo chama iko huko, hiyo pesa ukikopeshwa, kazi yaishe na wewe ukufe. Mambo mawili. Na wengi wanakimbia katika vitu iko rahisi. Juzi niliona nini kwa packet ikimwawa chini. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kitu uko rahisi utakipata iko. Hapa tuko katika safari. Hapa tunapambana. Na mshindi wetu ni Yesu Kristo. Ukiwa wewe uchaamua, Shetani atakufanyisha kazi. Ukiwa wewe uchaamua kumfuata Yesu Kristo, Shetani atakufanyisha kazi kwa sababu ako katika bio. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yatuonye tupite katika mwembamba. Lakini kwa maana yule mpana ni wengi wanaingia katika upotevuni. Wengi wameingia kwa sababu shetani anachua. Wengi wamelemewa na chakula, wamelemewa kifedha, wanachua. Mtu anapata anaua ili apokee mali. Lakini dada yangu, ndugu yangu, ni ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaambiwa tuombee watoto wetu wa ma university. Wameingia, wamesahau walienda kusoma. Wanataka utajiri wa haraka. Wakati nilipokuwa nimeomba nimemaliza nikafanya analysis katika nchi yetu ya Kenya, nikaona ya kwamba wanafunzi wanafaa waombewe sana. Wakiwa kule wako mafresa wameingia university, wanaona masukadadi na mama na mama wakiingia na magari, wanatamani. Mtu anapotoka. Tuelimishe kabla wachachoini. Ni uongo ama ni ukweli? Wewe usicho ukaingiwa na lifestyle. Mahali pale ukumbuke ya kwamba mama yako alikuwa na struggle kusomeza kuanzia 1 mpaka mahali umefika. Unataka utajiri wa haraka. Hebu kweli wale sara wama wale watu wako na wafanyikazi kwa nyumba, mnielewe. Lakini hao ukiona kama mfanyikazi umeajiri anafanya kazi kwa muda mdogo, anaiba anaenda. Anataka utajiri wa haraka. Ni uongo ama ni kweli? Anaweza kufanyia dira uwawe ndiye achukue mali yako. Kwa sababu ni kisasi kimefika kipwaya. Ndio tunaambia tuombe na tuwafanyie counseling. Wakienda mahali pale ikiwa ni wapi, waachue vile wanaweza kukaa na wale walio karibu na yeye. Uchue uta interact na watu wengi. Ukikaa mahali pale unakumbuka kwanza mama aliyokufunza nini. Mama wakati wa kwanza alikuingiza wa nini? Alikuingiza kwa mganga ukakangwa, ama alikuingiza katika kanisa? Tuko pamoja youth. Unajua wengi ni wakupotea, wakupotea ni wakupotea. Lakini wa Mungu aweze akapotea msua. Ndio unaona ya kwamba watoto wetu wamepotea kwa ajili ya kuingizwa katika mlango pana. Wanaambiwa mahali pale hata sioni haja ya kusoma.
Tunataka wewe ufanye na hivi na hivi ndio utachikika. Wewe fikiria. Umeambiwa utoe mama, umeambiwa utoe ndugu yako, umeambiwa utoe dada yako. Hiyo itakuwa, wacha nikuhakikishia kwamba ukichenga na shetani lazima utabomoa na yeye. Hakuna wakati Yesu Kristo atakuja kusaidia. Alisaidia wale waliomwamini, wakaokoka, wakakombolewa. Yeye hakukuwa changanya katika safari ya wokovu. Ndio aliona ya kwamba hata pale alipokanwa yeye alisimama katika neno. Na wakati majaribio yalifika, aliyashinda katika neno. Watoto mkae na Biblia mkisoma. Msiende mkabayuke mahali pale, mkaona hapa kuna raha, hii ndio wakati wetu, hata hizi roni ni zetu, hata hizi help ni mimi nikuja kulipa. Wewe haribu, lakini utakuja kulia. Jua ya kwamba mama yako na baba yako wanafaa silipasi moja wakisea. Naongea hivyo na uchungu. Wakusomesa ukuje kusaidia, lakini umefika biere umesahau. Rekebisha. Jua ya kwamba walitaka kukutengenezea maisha mema, ndio ukae katika utakatifu wa Yesu Kristo. Jua ya kwamba walikulelea katika kanisa, usiende ukapata kanisa ingine kule mahali unaenda kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae na msimamo. Ujue kwamba Yesu Kristo ako atabadilika mahali umeenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona unasikia katika nchi yetu ya Kenya watoto wanauana. Ni nini hiyo sasa? Unaona hiyo ni kawaida? Inafaa sisi wazazi tuende kwa makoti tuombee. Huko. Wewe usiseme utagombea kwa sababu ulitoka hiyo laini ya kupeleka huko. Ujui ni nini kitahappen katika maisha yako. Wewe ombea mahali pale, hao watoto wakombolewe, hao watoto waokoke na ukombolewa, ndio hata wewe ongezewe masiku. Haleluya. Sio jiona ati ni wako. Bwana Yesu apewe sifa. Asiyojiona yule amebenduka. Na wewe ukilemewa, wacha kubadilika, utafuta shortcuts. Kwa Yesu hakuna shortcuts. Najua yule anaomba na imani aweze akalemewa hata akiwa kwa university. Bwana Yesu apewe sifa. Pata vitu mingi supply kutoka kwa wazazi, kutoka kwa relative, lakini katika njia ya panya iache. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni sisi wazazi tusimame na maombi kwa watoto wetu. Tuambie Bwana awalinde kwa damu yake, awafunike naye. Ndio kila mahali wanaenda wapate kuokoka na kukombolewa. Hata sio ma university peke yake, hata secondary school unasikia wengine ati wameruka, ati wameingia kwa club. Hiyo ni nini sasa? Na pesa utatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Lakini wanataka ka meeting kuanzia grade 7 bila roho anionyesha mpaka university. Wanataka miti waongerezwe. Waombe wasije wakasema hawakuonywa. Mwenye ataenda abadilikie mahali pale, hole wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kienda kutoa msasi ujitoe. Kienda kutoa ndugu yako ujitoe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kama mzazi wako amekulelea kwa kanisa, usijaribu. Kwa sababu kule kanisani alipo maombi yanaombwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi maombi yetu hatutaki watoto wetu waende wapotee. Maombi yetu tunaomba Bwana walinde lile neno waliopata katika kanisa, kila kanisa wanaenda waliweke moyoni mwao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ya ulimwengu yataisha, magari mazuri yataisha, manyumba mazuri yataisha, lakini neno itakuwa nini? Kwa hivyo tupitie katika mlango mwembamba, tuachane na mlango mpana, kwa sababu una watu wengi wapotevu wanaingia mahali pale. Wanataka mali ya haraka, wanataka kutajirika, eh? Na hiyo pesa ikusaidii Bwana. Usiku ukilala unaona pesa mingi, asubuhi ukiamka wewe ni maskini. Ara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tukae katika neno. Tukae katika kumcha Bwana. Tukae tukiombeana. Ukisikia mtoto wa fulani ameingia katika majaribio, muombe. Sio furaha yako. Wewe umebeba na umezaa.
Tuwaombee, tusimame katika neno. Wawe mahali wape, Mungu awasaidie. Kwa sababu kile unataka utendewe, tendea mwingine. Unataka maombi na wewe ombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jihadharini. Bwana Yesu ainuliwe. 14. Bali mlango wa membamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao walio nao ni wachache. Tunaambia njia pana inaenda upotevuni, jehanamu. Nyembamba inaenda uzimani, na wale wanaoingia mahali pale ni wachache. Kwa hiyo Wakristo wengi wana wanaomwabudu Bwana katika roho yake na kweli ni wachache. The majority wameingia katika anasa, wameingia katika njia mbaya. Wanakuambia tuko pamoja, kumbe walitoweka. Wanakuambia kwamba nakupenda, kumbe ni Delila. Utawezaje kujua Delila? Kama wewe usami kwa maombi, uombe katika imani. Na uombe kumwabudu Bwana ya kwamba utamwabudu tena. Uombe yule Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wa Abednego na Cedric, walipotupwa katika lile ziwa la moto, walionekana wakiwa ngapi? Walikuonekana kwa aina. Kumaanisha kwamba Bwana, malaika wa Bwana, Bwana atakutumia malaika wake. Wakati wa vita, wakati wa ajali, wakati wa maovu, Bwana atasimama pamoja naye. Ijalishi shetani ameepa atamaliza wangapi, lakini kati wala anamaliza amalize wake, lakini wewe unaomcha Bwana na kumfuata katika roho yake na kweli. Ijalishi uko Kisumu, uko Amerika, uko Saudi Arabia, uko wapi, simama na neno. Wacha kubadilika kwa sababu umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha usio kubadilika kujiponda, kubadilika katika moyo. Wacha kubadilika kwa sababu umefika. Kumbuka mahali ulipotoka na mahali uko. Usione ni wewe ulimuona Bwana. Usije ukajisusa ili ujiinue katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Njia moja ya kumwakili Bwana ni kumpenda. Kumpenda Yesu Kristo lazima usome. Inataka neno Yesu anatakaje. Tumbeane tu sisi kwa sisi, tusikane mikono. Kazi yetu sio ya kuhukumiana, kazi yetu ni kuombeana. Tuombee hao young generation, tujue wapi wanaingia katika online, tujue ni wapi hawafai waingie. Mtoto wako wakati huu muda mrefu amepewa, muonye sana, ndio umempenda, umemnunulia Samsung touch screen nyingine sijui inaitwa aje. Mtoto ameenda ameingia Facebook, mtoto ameingia TikTok. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani umumoniti kwa ajili unampenda na hutaki ushughulika. Unatoka kwa kazi ukiwa umechoka. Utachoka, utakuja kujua kuchoka kwa tafutia. Kwa hiyo mtoto akuwe monitored, na wewe mtoto kama uko na masikio usikii, mama akikuachia simu, dada akuachie simu, uitumie vyema, wacha kuingia mahali pengine hujafika your age. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Jua kwamba mahali umefika ni mahali unataka elimu yako ikuwe nzuri. Mahali umefika ujue kwamba Bwana anakupenda, ndio kwa sababu anasema watoto wadogo waje kwa. Hakusema watoto walio wajinga waende kwake, alitaka watoto wale wanachua kukiri mbele yake na kuambia mama na baba ukweli. Wewe msachi, mtoto akianza kuambia kitu wacha kumsautia. Yeye ni mtoto, lazima mlee hekima na maarifa. Unajua ukisautia huyu mtoto hata kuambia siri. Ukimwambia atakwambia mahali anasoma anaona nini. Ataogopa kukuambia kwa sababu anasema utampi. Mpatie time akuelezee. Kaa na yeye akuambie kuko shida. Mwambie hivi vile anaweza kukaa, mulie katika njia ya Yesu Kristo. Na mama akikwambia iko hivi, baba akwambia ti, kwa sababu hujafikisha hata kuota ya miaka yako. Tuko pamoja wanafunzi. Kwa hivyo hii muda mlio nayo muangalie vitabu sawa sawa, murekebishe sheria, wacha kufanya malaika ukiwa na mama. Sema kile unahitaji na utaki. Mama akwambia tutawezana hiyo ama la. Bwana Yesu apewe sifa. Kula kitabu ya kwamba utakula. Na nani anajua kukula kitabu? Nini? Nani anajua kukula kitabu?
Ni hiyo ni peke yake anajua kukula kiwi. Kwa hivyo nyinyi mnaenda mkilala mazuri, hamsomi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa simu ya mam, ya daddy itumie vizuri. Enda mahali kids wanafundishwa vile wana pray kwa kanisa, vile wanasoma Biblia. Wacha kuingia mambo mengine iweze kukusaidia. Inakufanya unakaa mjinga. Unajua ukiona vitu vingine inafaa mtu anakuwa nini? Hiyo roho spirit inakufuruta. Kwa mahali hata ufungue, siku hizi unafungua naona mahali Mungu anafunza. Nani anapenda kuangalia mzungu? Nani anapenda kuangalia mzungu? Kwa hivyo hamtaki kwenda nje msome isipokuwa huyu peke yake. Anaona mahali anafunza. Ama kizungu kinapiga chenge. Bwana Yesu apewe sifa. Akua, fanya ile vitu inafaa ufanye. Kama hiyo inawekwa hapa ameacha, uacha kuacha kusoma kuenda kuangalia simu. Unaangalia vitu vingine ufurahishe. Uwezi akakusaidia in your life, uwezi akakuongezea elimu katika akili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata siku hizi hata hiyo simu yako ni textbook kama una. Ni uongo ama ni kweli? Unatoa mahali inayofaa. Unasema Bwana mimi nataka ukaa ndani yako. Ni nini yani? Ama unasoma Biblia nusu unasema enjoy your life. Wewe unafikiri umeambiwa ufanye vile vitu itaikani duniani. Miaka bado soma, kuwa wanyenyekevu, watiifu, sikia sauti ya wazazi, ndio utabarikiwa katika maisha yako. Ndio utakuwa ukipata mtu mahali pale nje akwambia yale mambo ya ndani na masomo yake, kuimbia kwa daddy, kuimbia kwa mama. Ama ni aje? Mwambie ile mambo nimesikia kule nje chanifurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ambia Bwana mimi nataka kukaa vile neno nasema katika kanisa. Mimi nataka kukaa mnyenyekevu na mtu wa kutii. Mimi nataka kusoma niongoze. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi tuko naangalia wengine wanacheka wakiongea. Miri, utaniona baada ya ibada. Naongea ukicheka mkiwa na Rebecca hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mjue kwamba vile mnakaa mahali pale, msaidie wazazi, mkae na wazazi vyema, msome kile ulicho nacho usome, wacha kuenda kwa Facebook, wacha kuenda kwa TikTok. Ni nini hiyo mnaleta siku hizi? Kwanza kuanga mahali pengine huwezi kukusaidia ni your life. Lakini kile kitabu ukikula, vile tumesema na Mbongi, ukikula itakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi tuko kama tulienda. Kwa hivyo msome kwa bidii, mkuwe na hekima, mkae na wazazi vizuri mpaka tarehe mtarudi su. Na waheshimu wazazi. Ukiheshimu wazazi, umemheshimu Mungu aliyekuumba. Kwa hivyo kila anakuambia usipuuze, ameona mengi kuliko we. Alikwambia sitaki hii grupu, avoid. Kwa sababu wengi wamewekwa mahali pale kunanza hawa wadogo. Bwana awabariki.
My name is Yvonne and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 6 verse 1, and it says, What shall we say then? Should we continue living in sin so that God's grace will increase?
Amen.
Yohana 11:35 inasema Yesu akalia machozi. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus. You have done me well, you have done me well, you have done me well, Jesus.
My name is Jailin Deborah and I have a song. Sauti ilisikika mara tatu ikiita, Samueli, Samueli, Samueli.
Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani amemuita? Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani amemuita? Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita? Na sasa ni usiku wa manane. Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Thank you and God bless you.
My name is Tracy. I have a song. Prayer is the key, prayer is the key, prayer is the master key. Jesus started with prayer and ended with prayer. Prayer is the master key. My name is Shannon and I have a song. They crucify my Savior and hanging on the cross. They crucify my Savior and hanging on the cross. But the Lord shall bear in Jesus me. But the Lord shall bear, He chooses me. They crucify my Savior and hanging on the cross. They crucify my Savior and hanging on the cross. But the Lord shall bear, He chooses me. But the Lord shall bear, He chooses me. Thank you. My name is Nomi and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni za busara kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni za busara kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tulia tuliza kwake Yesu. Machungu pata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Vumilieni hadi mwisho, tulia tuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Nimewapa mamlaka mingi, And I have a song. Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu sasa sio. Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu sasa siogopi. Bwana Yesu ni mfariji mwema, anafariji wakati wa shida. Shetani naye na mitego yake. Bwana Yesu sasa siogopi. Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu sasa sio. Thank you. My name is Bivon Obiri and I have a song. My Lord of praise, my Lord of mercy, you are my Savior, my Lord of victory. When I bow down to pray, oh Lord, I thank you because of the love and faithfulness. My Lord of praise, my Lord of mercy, you are my Savior, my Lord of victory. And I bow down to pray, oh Lord, I thank you because of the love and faithfulness. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord.